Jamaa anauza shati mzuri mzuri, lakini amenitwanga kuniuzia shati 150, si amenigonga sana, na najua ilinyongwa mtu akanyang'anya. Ah, baba, nakwambia nasikia uso wangu ikiwa ngumu. Sasa unaniambia nikulambe ama? Ai baba, si hadi mtu utaka kujua ni kwa nini? Eh, mtu si mimi. Ah, ni sawa basi, nisaidie tu na dhao nikaoshe uso. Nasikia nikiwa imekauka sana. Mungu wangu, kwani unaenda kuoshwa na maji ya uzima ama unaenda kuogea State House? Ai baba, hapana. Ni venye uso inafanyangwa massage like for 3 hours hivi. Unafanyiwa massage ndo ushindange kama umesmile ama? Ai baba, hapana, ndo uso ismooth. Ina smooth kwani ni barabara? Ai baba, unajua shida yako hizi vitu huwezi elewa. We nipatie 2000 nikaoshe uso. Wacha nikuoneshe, nipatie ile jagi iko pale ya maji alafu nichukulie kipanga iko hapo. Alafu wekelee kichwa inakaa ngumu hapa nikuoneshe. Ai baba, kwendangi hivyo. Unaendanga aje? Ai baba, wewe hujui kumasaji mtu. Kwani kuna masaji wewe inasomewa sijasomea? Hapana, ni vile unakuanga na vidole ngumu. Yaani unajaribu kukompea vidole zangu na kuni, si ndio? Hapana, mimi si ati nasema zinakaanga kuni ama nazikompea na kuni. Lakini baba, kusema ukweli hizo vidole zako zinakaanga ni kazi zinaweza gongelea msumari. Ni mimi unaambia hivyo? Hapana baba, lakini pia unafaa kwenda kumasajiwa vidole. Hapana, napenda vile zimekauka ndio ukileta ujinga zinakuchangamkia. Ai, na si basi nakaanga unasikianga uchungu ukijipanguza. Kama sahi. Utajifunza kuongea na watu wazima. Na baada hazijakauka sawa sawa, wacha hata nikasoku mkono kwa mfuko ya simiti.